Vile vile tukiwa na tahadhari kabisa kwa timu ambayo tunacheza nayo, tunajua itakuwa ngumu. Kwa hiyo tumeweka katika mazingira yote kwamba lazima tucheze kushambulia tuweze kupata matokeo na tuweze kuwapa wana Yanga kile ambacho wanataraji kutoka kwa timu yao. Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tumejiandaa. Kama mimi mwalimu nimefanya kazi yangu kubwa. Kesho itakuwa wakina Lamile pamoja na kikosi chao kwamba wahakikishe ndani ya uwanja sasa yale tuliyokuwa tunaambiana katika mapumziko na mazoezi tunafanya wanayatumia kesho. Unajua KMC ni timu yenye ushindani, iko katika nafasi nzuri za ligi. Kwa hiyo ni timu nzuri, sio ya kusema nini. Katika timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu zina upinzani mkubwa sana, especially hata zinapokutana na Yanga. Lakini sisi tuko tayari. Tumelijua hilo kama alivyosema captain wangu kwamba toka amefika Yanga hajawahi kuona mechi nyepesi mbele yake. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba ni kweli, hali kama hiyo ndio inatukomaza kuonekana timu kubwa. Na timu kubwa lazima uhakikishe unadhihirisha ukubwa wako, ubora wa wachezaji na wadhihirishe ndani ya uwanja. Kwa hiyo captain amenihakikishia pamoja na wachezaji kwamba wako tayari, na mimi kama mwalimu nasema tuko tayari.
Nafasi ya maswali matatu kwa mwalimu Mwambusi.
Mwalimu, kwenye kiasi michezo minne iliyopita ambayo klabu ya Yanga imekuwa ikicheza na KMC, yote inamalizika kwa Yanga kuwa imeruhusu bao moja au hata kama amefungwa inakuwa ni bao 1-0. Mpaka hivi sasa, kwa muda ambao umeweza kurejea kama kocha, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Yanga, umegundua changamoto ni nini na unajiandaje kwenda kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga hiyo kesho inapata clean sheet?
Ya yote tumezingatia katika nyanja zote kwamba nia na madhumuni sisi ni kupata mchezo ule, ni kupata matokeo mazuri, kushinda. Ndio nia yetu kubwa na lengo kubwa sana ambalo hata wanachama wetu, wana Yanga, wananchi wanategemea hilo. Na hayo mapungufu, kazi yangu mwalimu na benchi langu ndio kubwa sana, tunafanyia kazi, tunapita. Kwa hiyo uhakika ni kwamba njooni kesho uwanjani tuone mabadiliko yaliyofanyika.
Swali la pili kwa mwalimu Mwambusi. Swali la pili. Asante mwalimu, na tunakutakia mchezo mwema.